Baraka zipi zinaweza kumtokea mtu ambaye yuko kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa namna ya maelekezo ya madhabahu ya Mungu? Jambo la kwanza, kufunga kunafungua vifungo vya uovu, vifungo vinakatika.
Kuzilegeza kamba za nira,
Kamba za nila maana yake, Wasukuma oye, nani anafahamu zile kamba ambazo wanafunguaga ng'ombe wakati wanapelekwa shambani? Mnazifahamu eh? Ndio zile zinazungumzwa pale, kulegeza kamba za nila. Kamba za nini? Za nila. Ehe.
kuwaacha huru walioonewa,
Ukifunga unawaacha huru walioonewa, kwa sababu unapofunga kuna baadhi ya watu utaanza kuwaombea. Kwa hiyo unapoomba ukafunguliwa vile vifungo, zile kamba zinapokatika, kuna wengine pia waliofungwa pamoja na wewe, kamba zao zinakatika pia. Ndiyo maana ya kuacha huru. Rudi hapo.
kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu,
kuzilegeza kamba za nira,
kuzilegeza kamba za nila,
kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
kuacha huru walioonewa. Na kwamba mvunje kila. Umesikia? Lakini umesikia kwamba uvunje kila nini? Kila nila. Maana yake mnapofunga kuna vitu vinafunguka, vitu vinaachia. Sio tu wewe peke yako, kuna baadhi ya watu wengine wanafaidika kwa sababu ya maombi yenu. Endelea.
Mstari wa 5. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Sio wakati wa kuwagawia wenye njaa chakula chako. Ukifunga na kuomba, maombi yako yanasababisha kuna baadhi ya watu wanafunguliwa, wanapata baraka za chakula. Hiyo ni kufunga na kuomba. Ni wakati wa kuwagawia watu chakula. Na ndio maana mtu anayefunga na kuomba anaanza kuomba maombi mengi pale, ataombea ndugu. Sawa eh? Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo nafungua vifungo kwenye familia yangu, kaka yangu apate fedha, mama yangu afanikiwe, baba yangu afanikiwe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Biashara yangu ifunguliwe. Biashara ikifunguka, watu wanafaidika pamoja na wewe. Na nazungumza pale.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako,
Sio wakati wa kuwagawia wenye njaa chakula chako
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Yaani kufunga unafungua kamba nyingi mpaka maskini wanafaidika. Wanasogelea maskini wanasogelea nyumba ya chakula. Wanasogelea nyumba ya chakula. Wanakuwa na neema ya kupata chakula, wanakuwa na uwezo wa kula chakula maskini. Endelea.
Umuonapo mtu aliye uchi, mvike nguo.
Ukimwona mtu aliye uchi umvike. Unafungua vitu vingi. Walio uchi wanaweza kuvaa nguo. Kuna vitu vinatokea mtu akifunga na kuomba. Anaongelea habari ya kufunga na kuomba pale, kwamba mtu aliye uchi anaweza kuvaa nguo. Maana yake kuna baadhi ya watu wamefungwa kwenye habari ya uchumi, watu hawana nguo za kuvaa, hawana vyakula. Ukifunga na kuomba, kwa kadri unavyokata vifungo, kuna baraka zinatokea, si tu kwako peke yako, bali kwa watu wengine pia.
Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Maana yake, nani anaelewa maana ya nuru? Nyota. Nyota yako itang'ara, itapambazuka, giza litaondoka, nyota yako itapambazuka kama asubuhi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, utaanza kuona vimeanza kuwa sawa baada ya kufunga na kuomba. Nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Maana yake nyota yako itaanza kung'aa, itang'aa katikati ya giza. Wale waliokuwa wakuoni wataanza kukuona baada ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunaleta matokeo makubwa kwenye maisha ya mtu aliyefunga na kuomba. Ninakuamuru pate nguvu za kufunga na kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru upate nguvu za kufunga na kuomba kwa jina la Yesu. Ninaamuru upate nguvu za kufunga na kuomba kwa jina la Yesu, na kuonyesha baraka ya kufunga na kuomba pale. Bwana anasema Maombi ya kufunga na kuomba aliyoyachagua faida zake ni kama unavyoona pale, ni kama ifuatavyo. Tuendelee.
Na afya yako itatokea mara.
Magonjwa yatahama baada ya kufunga na kuomba. Anasema afya yako itatokea mara. Maana yake ile haki yako ya kuwa na afya njema itakuwepo. Maana yake hakuna adui atakayesababisha uwe na afya ya mgogoro. Unatakiwa kuwa na afya njema baada ya kufunga na kuomba. Afya yako itatokea mara ukifunga na kuomba. Sema amen. Tuendelee. Soma.
Na haki yako itakutangulia.
Na haki yako itakutangulia. Hapo tu. Huwezi kudhulumu haki yangu. Anasema Bwana, haki yako itakutangulia. Nani ambaye yuko tayari kufunga wiki ijayo? Iko hivi, nisikilize.
Hello, shalom. I greet in the name of Jesus. I'm Angela. Welcome again to Apostolic and Prophetic Service which found in Mwanza, Tanzania, near Belelana Hotel. Sikiliza, niko na good announcement to you kwa wewe ambaye unanisikiliza saa hii, lakini pia mpe habari ambaye hajapata habari hizi kwa wasaa kama huu. Hapa TIC tutakuwa tuko na semina ya maombi, ni mfululizo ndani ya wiki nzima toka siku ya Jumanne up to siku ya Ijumaa. Tutakuwa na maombi ya mfungo na itakuwa ni mfululizo wa kuomba under man of God Apostle BM Maziwa. So tutakuwa tunaomba wiki nzima, hapa ni kivumbi. Lakini pia kwa wewe ambaye unajua kabisa una changamoto kadha wa kadha shuleni maybe au kwenye mambo ya kazi, una vyeti ndani au hujapata kazi, unaweza kuja na vyeti vyako pia, tutafanya maombi pamoja na wewe. Lakini pia wewe ambaye una kadi nyumbani hazifanyi kazi, hazitumiki, kuna namna fulani chuma ulete na vitu kama hizo, unakuja na vile vitu, tutaomba pamoja na wewe, alafu mambo yatakaa vizuri sana. Tuko na man of God Apostle BM Maziwa, atakuwa na kiwasha, sio maombi ya mchezo. So fika bila kukosa muda, tutaanzia saa 9 kamili jioni, maombi yataanza hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikiapo habari hizi, mpashe na jirani yako ili wote tufike hekaluni kwa Bwana kwa ajili ya kufanya maombi. Mimi naitwa Angela. Bye bye.